Kuna sehemu nyingi sana hapa mkoani Dodoma unaweza ukaenda na ukafurahia vyakula tofauti tofauti, kwa maana ya kuku, baga, pizza na vyakula vingine vyote vya kukonga moyo. My dear people, naomba siku hii ya leo nikwambie kwamba sehemu pekee ambayo utaifurahia zaidi vyakula hivyo ni hapa, si pengine Keino Bakery. Hii ni sehemu safi kabisa ambayo ukija wewe na uwapendao hakika utaifurahia, na hiyo ni kutokana na mandhari yenyewe, vyakula vinavyopikwa hapa si mchezo. Siku hii ya leo ndio siku ya uzinduzi rasmi kabisa wa Keino Bakery, na kama unavyoona wageni ndio wanawasili hivi sasa, na hawa wote wanakuja hapa kwa ajili ya kuja kufurahia vile vizuri ambavyo vinapatikana hapa Keino Bakery. My dear people, allow me to introduce you Keino Bakery.
Sisi kikubwa tunachoomba, tunaomba sana support. Tumejaribu kuthubutu kufanya kitu, tunapenda kuhudumia, ndio maana kila tunachokifanya hapa ni huduma, tunadili na huduma. Kwa hiyo tunaomba sana support kwa wana Dodoma, lakini bado tuwaambie hii ni phase 1. Phase 2 kabla mwezi wa 12 tunakutana hapa hapa tena Ijenga.
We.
Tunakutana hapa hapa tena. Hii ni center, ni center ya Keino.
Yeah.
Okay. Uzuri Rami Mshua toka tunaanza sisi kufungua hizo ofisi, Ngasa TV na media nyingine CFM imeshiriki na sisi vizuri sana. Mnauona utofauti. Kwenye biashara, biashara ni process. Biashara ni mchakato. Tunaambiwa kila siku tuwe na ubunifu, tu innovate biashara zetu. Kwa hiyo tulichokifanya, tumebadilisha mfumo na kuona tusiwe na sehemu tofauti tofauti huku na huku. Chef wa huku anaweza akakosea baga ya huku ikawa tofauti na test ya sehemu nyingine. Kwa hiyo tukasema tuwe sehemu moja, lakini tufanye free delivery sehemu yoyote ya Dodoma hapa. Ndio maana tukasema ofisi zetu zote tunaziweka sehemu moja.
Kwa kweli kwa kipekee ni mpe pongezi sana ndugu yetu Ken kwa kufungua kampuni nzuri sana ya Keino Cook Shop. Kwanza ni maono ya kipekee yake ambayo ameyapata, na sisi kama vijana lazima tuwezekeane support katika mambo kama haya. Lakini tumpongeze sana kwa namna ya alivyowekeza, alivyo display, namna gani atafanya. Kwa kweli hii ni huduma ya kipekee ambayo kutokana na jiji letu la Dodoma kuwa kubwa na inaendelea kuwa na watu wanakuwa wengi, basi kwa huduma ambayo inaenda kuendeshwa hapa, basi itawasaidia wakazi wengi wa jiji la Dodoma kuona wanapata huduma stahiki, hasa katika mambo ya mikate, mapishi, sausage na mambo mengine.
Mheshimiwa, kuna kijana ambaye ana fedha lakini unapomwambia swala la uwekezaji anapata pengine hofu kwa maana ya kuogopa kupata hasara, pengine kwa experience ambayo mheshimiwa uko nayo, unaweza kumwambia kitu gani kwa kijana ambaye ana sintofahamu kama hiyo?
Mimi cha kikubwa cha kuambia kwanza wasikate tamaa, na sisi kama vijana ndio vijana ambao tunategemewa na taifa letu la Tanzania, hususan sisi vijana wa Dodoma, kuhakikisha kwamba Dodoma inakuwa makao makuu, lakini tunaweka mikakati ya kukuza vijana. Lakini ni washauri tu kwamba wasiwe na hofu, ukiwa na jitihada utafanikiwa. Na huyu ndugu yetu ni mfano wa kuigwa. Hii hata vijana wengine watakuja kujifunza kupitia yeye, kuona namna gani ambavyo wanaweza wakafanikiwa. Mpaka leo tunaona ni uwekezaji mkubwa kwa mfanyabiashara. Hii akiangalia anaona kabisa ni uwekezaji mkubwa kiasi gani.
Mheshimiwa, kuna vyakula tofauti hapa siku hii ya leo, unapendelea kula nini? Vyakula leo ni bure.
Kwa kweli mimi hapa nimeona kuna sausage za kipekee ambazo unajua kila supermarket wanauza sausage, lakini sausage ambazo nimeziona leo Keino, Keino Cook Shop, nimeona sausage za pekee, lakini naona na baga, kuna wapishi ambao wamekaa wako vizuri, lakini vile vile na vyakula vya Kiitaliano, sisi tunapenda pizza nini, nimeona pale mambo yako vizuri, lakini kuna kuku pale. Yani leo kwa hiyo tutagusa kila sehemu ili tuone ladha zinakuwaje.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Kwanza najisikia fahari. Najisikia fahari kwa sababu tunaposema Dodoma ni fahari ya Watanzania, Ni pamoja na uzinduzi wa viwanda kama hivi ndivyo ambavyo vinaifanya Dodoma iendelee kuonekana kuwa mkoa bora kati ya mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo najisikia fahari, najisikia faraja kuona mambo yale ambayo tungeyaona Arusha, tungeona Dar es Salaam, Mwanza, sasa yanapatikana hapa Dodoma, makao makuu ya nchi na serikali. Kimsingi uwekezaji huu ambao unafanyika, mimi naomba ni mpongeze kwanza mkurugenzi rafiki yangu Kevin kwa ajili ya uwekezaji huu mkubwa ambao ameufanya. Ni jambo zuri la kuigwa kwa watu wengi kwa sababu uwekezaji huu unatengeneza ajira kwa Watanzania. Nina uhakika hapa tayari kuna watu wamepata ajira ambazo zitawasaidia kubadilisha maisha yao. Lakini pia mimi niwaalike wana Dodoma wafike hapa kiwandani waweze kupata vitu ambavyo ni fresh kutoka katika kiwanda chetu kizuri cha mikate. Lakini humu ndani sio tu kuna mikate, pia kuna sehemu ambayo utapata nyama, utapata nyama ya kuku, lakini pia mpaka majiko ya gesi mazuri ya Total Energies yanapatikana hapa hapa. Kwa hiyo mkurugenzi amefanya vizuri, na mimi kama naibu meya wa jiji la Dodoma namtia moyo kwamba tutaendelea kumuunga mkono katika jitihada hizi za kuwakwamua Watanzania wengi kwa kuanzisha viwanda.
Keino ana roho ngumu. Yani ni mmoja wa wanaume wenye roho ngumu, kwa sababu mimi nimemjua Keino akiwa anatengeneza peanut butter, ndo ametoka Dar amekuja Dodoma kuanzisha. Nilifanya naye Dodoma Wine Festival akiwa na nia kutangaza peanut butter, lakini baadaye akaona kwenye peanut kama sifiti hivi au nini changamoto, kwa hiyo akaangalia fursa nyingine, akatufungulia bakery, na ukiangalia Dodoma bakery ni chache ambazo zinafanya vizuri. So ni mtu mwenye moyo mgumu, moyo wa chuma ambaye anaendana na fursa. Hana muda mrefu Dodoma.
Kweli, sahihi.
Sidhani kama hata ana miaka 10, lakini umeona watu walivyojaa kwenye uzinduzi wake, watu wamekuja kumsupport. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapambana na anafanikiwa.
Vyakula ambavyo mmekula leo ni sehemu tu ya vyakula ambavyo vinapatikana hapa Keino Bakery. Niambie, umependa kitu gani? Kulikuwa na nyama, ndizi, nini, vitu kibao.
Mimi nimependa foil na kuku, aisee, ana taste nzuri sana. Lakini obviously Keino vitu vyake vyote ni vizuri, mikate mizuri, keki nzuri, sambusa perfect, everything is perfect. Yeah, mimi nimependa kila kitu
Sehemu inakufanya uwe comfortable kukaa.
sana. Kuna privacy pia, yani hauji tu kama unaenda sehemu. Hizi ndio sehemu ambazo zipo kwenye miji mingine. Kwa hiyo ukiona mtu amekuja kuwekeza hivi, sisi tunapaswa kumsupport kama Milei alivyosema pale, tupende vya kwetu. Watu wa Dodoma tumekuwa tunatamani kumuona mtu ametoka sijui wapi huko hata tumjui ndio aje awekeze. Lakini watu wanaopambana humu tunapaswa sisi kwa sisi tusapotiane, tupeane connection sisi wenyewe, na kakikao kangu nije kufanya kwa Keino Bakery. Yeah.
Sahihi. Kwa sehemu hii tu ulivyoiona, unafikiri unamuona wapi kwa namna ya kibiashara na maisha yake kiujumla?
Ya Keino wa miaka 3 nyuma sio Keino wa leo. Na ina maana tunamhesabia Keino ana miaka 2 au 3. Tutakuwa tena tunamtafuta kwa kuomba appointment kwa secretary. So kwa hicho alichokifanya, amefanya investment kubwa sana kwa sababu alikuwa na branch nyingi nyingi, lakini sasa kaona kodi yote awekeze hapa.
Sahihi.
Nadhani nyinyi wenyewe mmeona investment aliyoifanya.
Yeah, sure.
Kwa kweli amejitahidi na tunazidi kumuona mbali.
Nzuri sana. Okay.